Bana, design kama Rosa Ree ameamua kumchana Diamond Platnumz baada ya kutoa wimbo wake mpya wa Msumari. Of course ametoa usiku wa kuamkia leo akiwa na mwanadada yule yule ambaye aliyoifanya naye kwenye video vixen aliyofanya naye kwenye wimbo wa Yatapita, na amerudi naye tena kwenye wimbo huu mpya ambao unaitwa Msumari. Mpaka sasa upo namba 1 kwenye trending, ukiwa na zaidi ya watazamaji 325,000 hivi. Sasa mapema hii leo Rosa Ree kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye aliweka chapisho ambalo linaonekana au anaonekana kuhudhunishwa na vile ambavyo wasanii wanafanya wengi wa Tanzania, mpaka kitendo cha yeye kujiona kama anajishtukia kuitwa msanii wa Tanzania. Na hii moja kwa moja ni kama amemtarget Diamond kwa sababu Diamond ndo recently ameachia wimbo wa mapenzi. Rosa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliandika kwamba kila nikiingia mtandaoni nikakutana na nyimbo wanazoimba wasanii za mapenzi na shtuka. Kuwapa Watanzania nyimbo za mapenzi wakati kama huu ni kama mtoto akilia ana kiu alafu unamnywesha pombe alewe, alale ili asikusumbue. Naumia mpaka najishtukia kuitwa msanii wa Tanzania. Ni kwamba hamuelewi, hamuoni, mmekuwa viziwi au mmeamua tu kujizima data. Ni hivi, kila kinachoamuliwa kwenye taifa hili kinatuhusu wote, na msipokiona nyinyi basi watakuja kukionja watoto wenu. Amkeni. So unaweza kuona namna gani ambavyo Rosa Ree hapendezwi na ile hali ambayo wasanii siku hizi wanafanya, especially kuachia nyimbo zao za mapenzi. Na ukiangalia taifa right now liko kwenye michakato ya uchaguzi, lakini wapo ambao wanaona pia wasanii hawasimami na wananchi kawaida. So mitazamo imekuwa mingi, wapo ambao wanaona Rosa Ree asiyopangiwa wasanii wengine, yeye kama ameamua kusimama na jamii, kuiongelea jamii, abaki kwenye lane yake. Lakini kama anaona kinachomkwaza yeye ni kuona wasanii wengine wanaimba nyimbo nyingine, basi si jambo sahihi sana kupangiana nini mtu afanye, kwa sababu wananchi wenyewe ndio wataamua wasimame na nani, either msanii ambaye yeye ameamua kwao si lolote, au msanii yule ambaye ameamua kukaa na wananchi kwenye kila hali. Na lengo la Rosa Ree kwenye hii post ni kuamsha wasanii kwamba bana, tunahitaji reforms kwenye nchi hii, tunahitaji tupinge vitu fulani, tunahitaji tuongelee vitu zaidi vya kijamii ambavyo wananchi au mashabiki kwa namna moja ama nyingine wanaweza sio wanaviangalia au wanaviongea kwa sauti kubwa kutokana na nafasi ambazo walizonazo kwenye jamii si kubwa kama zilivyo kwa wasanii. Lakini cha ajabu wasanii wao ndo wanawapelekea nyimbo za mapenzi. So ni kama Diamond ndo amekuwa targeted, lakini pia na wasanii ambao wamerelease nyimbo zao za hivi karibuni na ni za mapenzi vile vile. Mimi ni Saudi Travis, chao bana. Hii ni account yangu mpya ya SajoMedia, lakini nilikuwa na account yangu ambayo ilikuwa na zaidi ya subscribers 4,000, lakini bahati mbaya ikatokea mushkeli ikaondolewa. So nimerudi tena kwenye page hii hapa, please over please, naomba mnisupportini. Ciao.